Funga kazi, kusanya kijiji, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishabikia timu yetu pendwa kabisa ya Yanga ambayo siku hiyo ya tarehe 8 anaenda kumenyana na Al Hilal kuelekea katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa. Super TV bado tupo maeneo ya Buguruni hapa, Buguruni Chama, kukuletea matukio mbalimbali yanayohusiana na mashabiki kuelekea katika mchezo huo. Niko na shabiki wa Yanga ambaye yeye ni miongoni mwa mashabiki wanaohakikisha kwamba watakuwepo siku hiyo. Heshima yako mzee wangu.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani na unajishughulisha na shughuli gani hapa maeneo ya Buguruni?
Mimi ni bodaboda naitwa Idi Selemani Kishuga, jina maarufu Kishuga.
Uzi umekupendeza sana mzee wangu.
Ndo uzi wangu, ndo timu yangu hii.
Tunaelekea katika mchezo mgumu kabisa wa klabu bingwa ambayo Yanga akipata matokeo mazuri uwanja wa nyumbani pamoja na ugenini utamfanya kuingia katika makundi. Unauzungumziaje mchezo huo?
Mchezo nauzungumzia sababu mpira ni mchezo wa wazi uwanjani, ila nina matumaini kutokana na kikosi changu kilivyo, natumaini tutashinda.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe kikosi chako bado unaona kipo imara kiasi gani? Maana wachezaji wengi wameitwa katika timu ya taifa na hivi sasa wachezaji bado wengine wako katika klabu. Muunganiko wako ataporudi bado unaona kuna nafasi yoyote ya Yanga kufanya vizuri?
Nafasi ipo sababu kila mchezaji aliyosajiliwa pale ni ameonekana yupo bora, ndio maana akasajiliwa pale.
Unatamani ujio wa Bernard Morrison kutoka majeruhi hapone kwa haraka zaidi? Na vipi kuhusu Tuisila Kisinda ambaye hivi sasa ameruhusiwa rasmi kuitumikia klabu ya Yanga katika michezo ya NBC Premier League pamoja na mashindano ya kimataifa?
Yani hapo ni vizuri, yani nimefurahi sana sababu winga akiwa Morrison, winga akiwa Kisinda, shughuli itakuwa nzuri.
Una lipi la kuambia mashabiki wenzako hususan hawa wanaotokea maeneo ya Buguruni kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 8?
Mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika na nasisitizia tujae kwa wingi uwanjani ili kuisupport timu yetu.
Neno la mwisho kabisa la kuambia Yanga, maana mchezo huo ni mgumu, na baada ya hapo natamani kuiona Yanga akibuka na ushindi wa magoli mangapi kabla ya kuelekea ugenini?
Yani ikiwezekana hata goli kuanzia hata 5 kuendelea, tunapopata nafasi tuitumie.
Hamasa imekuwa ndogo kutokana na mhamasishaji kufungiwa, kwa hiyo mashabiki wanakuwa wanapata shida kweli kuujaza uwanja. Wewe kama wewe umejiandaa vipi pamoja na wenzako wa maeneo ya hapa Buguruni kuelekea katika kilele hicho cha kuujaza uwanja siku hiyo ya mechi?
Kutokana na jinsi tulivyo, msemaji wetu alivyokuwa kuhamasisha, pamoja amefungiwa kisi, tunaendelea na mwenendo ule ule kama alivyokuwa anatuhamasisha.
Watu wataendelea kupigwa kama ngoma.
Kama kawaida.
Yanga anaingia makundi msimu huu, maana mnaonekana mmedhamiria kweli.
Tunaingia, tumezamilia.
Asante sana.
Haya.
La, mtazamaji wa Super TV, huyo alikuwa ni mkazi wa hapa Buguruni, anakwambia kwamba hana wasiwasi na timu yake, bado ana imani nayo, watu watapigwa kama ngoma. Ila usisahau kwamba funga kazi, funga kijiji, tukutane katika uwanja wa Mkapa pale kuipa hamasa timu yetu pendwa kabisa ya Yanga. Hii ni Super TV, nisogezee Yanga yangu.